General Commander uga kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ.
Wale mna minister ulisema unanitaka, look at this now. Minister, tuma spirit yangu na yako, tuma yako tukutane kwa anga. Send. Leo nakukujia usiku. Tafuta lika yako, wale mnafanya nao parliament, fanyeni nao. Don't try me. Ti alisema aachiwe Ng'ang'a. Mimi, oh. Nilikwambia labda mama yako, my first girlfriend was 1967. Uliza mama yako alizaliwa lini? Ask your mother when he was born. Because maybe I am the one who was girlfriend nini.
Sasa kila kitu chenye anaelezea iko live.
Hata nyinyi hamnanga wasimu. Ni kama nyinyi ni wasimu, mnaichokozaga ya nini mimi? Na mimi ni wasimu, si mkae na nini yenyu. Mnaigilia wasimu ya nini? Kama mshaniona mimi ni wasimu, mnaniingiliaga nini? Simuachane na wasimu yangu. Mtakulana. Hii mali ni takataka hizi. Hizi ni takataka zote. Utakufa usiwache. Umehangaika kutafuta, umejenga manyumba, umeiba mashamba, umeiba mwizi wewe. Gui yeno. Umeiba tena. Hata awe tajiri ni 4 by 6. Hakuna mtu zikwa eka moja. Ni hiyo hiyo tu. Haleluya. Kwa hivyo ishi na Bwana tu, sababu empty you came, empty you'll go. Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu, na utazikwa na mchanga tu, na watu watafanya hivi. Hautazikwa na unga ya chapati, sababu wewe ni mheshimiwa, sababu wewe ni Pastor Ng'ang'a, na watu watakuzika na waenda wakakule. Kwa mazishi. Usiende mazishi ambayo haina chakula. Siku hizi mazishi mpaka iwe na chakula. Sisi tumetoka kazini. Ya, lazima tukule. We. Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe. Takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini. Sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere. Kotini kuna murder, kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea? Natembeya kwake. Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe. Wewe utoke. Wapi yule mtu nilipiga makofi? Kuja. Simama hapa tu. Sasa huyu ndiye nilipiga kofi. Juzi ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele Friday, hata siku ingine, lakini siku save namba yake. Sasa akanipigia, nikamwambia si kuja Friday maombi wewe. Sasa nikihubiri, nilipomchapa kofi the following day akaniambia, Apostle, mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? We ndio ulipigwa kofi?
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Haina shida, no problem. Iko sawa.
Mradi upone.
Yes. Na injili iendelee.
Uchape na injili iendelee.
Yes.
Oh, uwe mfano kwa wengine.
Iwe mfano kwa wengine. Unajua huwezi kukaa na mapepo ndani yako ama kizuizi na teukae na mapepo ndani yako alafu Mungu hawezi kukuja ndani yako. Hiyo makofi ni mzuri juu ya baraka ya kupenya kwa huduma.
Sasa ulikuwa umeniambia shida yako ni nini?
Shida yangu ilikuwa ninaota ndoto baya baya na nilikuwa nikifunga.
Nilikuwa nikifunga nikienda kwa mlima nafunga siku 3, siku 4, hata siku 7. Bado tu ile kitu inarudia.
Gani hiyo?
Kuota na mapiruzi wife.
Spiritual wife.
Yes. Lakini sasa ile Friday ile ingine, wacha hii ulikuwa umenipiga makofi. Kuna Friday ingine ulinipiga makofi nikaanguka ukaniombea.
Oh, kuna ingine?
Yes. Yes. Umenipiga makofi mara mbili. Na hiyo ni mazuri sana.
Kuna ingine nilikupiga na haikuonekana.
Yeah, hiyo haikuonekana.
Ukaanguka hapo.
Nikaanguka hapo ukaniombea. Nikasikia niko free.
Sasa hii ulikuwa umelala ni nini?
Mimi sikuelewa juu hata nilikuwa nimekuja mapema. Mimi nafikaga mapema huko. Hata kuko na wakati nafikaga saa 1, naanzia maombi mpaka saa 3. Hata nilikuwa nimeomba, nikaomba, nikasikia kuna kitu inakuja. Sasa mimi nikaenda nikatulia. Sasa mimi ukikuja nilikuwa na ngojea message. Sasa sijui pahali usingizi ilitoka.
Hujui?
Hata sijui.
Enda ukae. My viewers wherever you are. Sasa huyo ndiye alipigwa. He just came back to me. Ukipenda mtoto unamchapa. Hello? Alafu my master, my Lord, alikuta watu wakiuza kwa hekalu. Akapindua meza zao na akawachapa. Sijui kama mnajua niko na watoto. Niko na watoto wangu. Kuna wale wananitii na kuna wale hawananitii. Naona kuna mwingine anasema ati mimi ni baba yake. Naona ameweka kwa TikTok ana mtoto mgonjwa. Nyinyi mnamjua? Mlimuona hapa kwa huduma yangu siku moja. Mlimuona hapa hiyo miaka. Mlimuona hapa. Naona amejaza kwa TikTok. Mimi hajanipigia simu. Ameolewa mara 3. Hiyo mara 3 ameolewa, hata 5,000 hawajanipatia. Hata koti aliolewa na wa kwanza, kaolewa na wa pili, kaolewa na huyu na watatu. Na huyu amemuoa, wameoana ni cousins. Kama hujui. Huyu amemuoa ni mmoja na yule ameoa mtoto wa my brother. Ni cousin ya yule ameoa mtoto wa my brother. Sasa achieve makosa inatoka hapo. Nimetumiwa hizo vitu ati mimi ni biological father. Mimi watoto niko na kama wengi sana kwa miti. Na ukitaka nikupokee, hata kama mama yako alikufa, Nyambura wako na brother yake. Nyambura wako na brother yake walizaliwa twins. Tulikaa na mama yake 6 months, akapata mimba, akasema ameenda kuchukua nguo, hakurudi. Nirudi kuona watoto wakiwa wakubwa, nikaambiwa na sister yake. Sasa nikasema waje. Sasa unaona Nyambura yuko hapa, ndugu yake unamuona wapi? Sasa ndugu yake ashikwe na shida huko, aseme mimi ni biological father wake. Inawezekana, Wainaina? Sasa nimeona amejaza hizo vitu, si mimi ni biological. Basi enda lete mama yako tufanye DNA kwanza. Na hata ukileta mama yako kuna Ruben, kuna Ruben na kuna watoto wengine pale. Ruben amelaaniwa. Sasa don't try to put me on this media defending your nonsense with me. Stop or you go to the grave earlier. Kama mimi ni baba yako, ungeniletea koti siku moja, ungeniletea viatu siku moja, ungeniletea kitu. Kuna siku nilimuona kwa kuuliza mke wangu, hata sukari kilo 1 hajakuja nayo. Respect is very, saa zingine apadacho mtu ndicho atakacho. Nilikuita haukuitika. Ni Mungu amesema. Sasa kama Mungu amesema, mimi Ng'ang'a, na mimi nawaambiaga mimi si pastor na mimi si bishop. So I'm not going to follow. Sitafuata hizo sarakasi za zamani. Utavuna kile ulichopanda. Nimesema hiyo kwa sababu labda mnaweza mumeona hiyo tu TikTok, na msinitumie hizo tu vitu tena.
Kabisa, ũcio nĩ komanda mwenyewe Pastor Ng'ang'a.
Ũratuothe no nginya ũgakĩona gũkũ kwa POLITRICKS KENYA. Ngũkũrie na gĩtĩo gĩ subscribe ũguo wagĩkinya gũkũ rĩa mbere na ũkĩraikaga video gaka mwana witũ. Ĩni nĩgetha tũkĩendelee na gũkũra gũkũ ũguo. Akĩrĩ kabisa.